Bongo Trendy TV.
Leo tumetembelea nyumbani kwa mkali wenu. Mkali wenu ni mchekeshaji na wengi wanamfahamu, na hivi juzi amepokea donge nono la kuwa brand ambassador wa kampuni moja ambayo inatengeneza na kubadilisha rangi magari. Na hii nyuma yangu ni nyumba ambayo kwa sasa hivi mkali wenu ndipo anapoishi, na huku ni Goba kama sikosei, na hii ndio ndinga ambayo mkali wenu anaimiliki kwa sasa hivi. Uko vipi?
Kama kaa.
Uko poa?
Comedian, mmekuja kwa comedian handsome boy kuliko wote.
Kushinda wote. Asubiri kwanza. Nataka kuniambia kwenye macomedian wote wewe ndio mzuri.
Sio mzuri, mimi ni handsome.
Handsome.
Mzuri Dulvani, mimi ni handsome.
Wewe ni handsome. Ila Dulivani peke yake ndio mzuri.
Ndo mzuri ya.
Okay, sawa. Mkali, kwa mara ya kwanza tumekuja hapa. Tunataka tufahamu huu mjengo unaumiliki ni kiasi gani?
Kiasi gani kwa maana?
Kiasi gani? Yani umetumia kiasi gani mpaka kufikia hapa ambapo ulipo?
Mimi hapa mimi nimepangiwa na wakwe zangu.
Umepanga wakwe zako. Kwa mkali unakaa nyumbani kwa mwanamke.
Nakaa kwa wakwe.
Unalelewa.
Nalelewa na mke wangu lakini.
Unalelewa na mke wako. Lakini wengine wanasema kulelewa sio kuzuri.
Kuzuri kulelewa sio kuzuri kwa watu kama kina Dulla Makabila. Wameoa, wamelelewa, mwisho wa siku sasa hivi gari liko polisi.
Subiri kwanza. Kabla hatujafika huko kwa Dulla Makabila, tuizungumzie hii ya kwako. Kulelewa sio kuzuri mpaka Dulla Makabila sasa hivi yuko polisi. Ina maana Dulla amekamatwa kwa sababu ya issue gani? Labda gari imepata ajali ama imekuwaje?
Dulla si malaya, Dulla Makabila malaya.
Tusiende mbali. Mkali huu ni nani?
Huyu mtoto wangu.
Mtoto wako. Ina maana huyu ndio binti wako wa kwanza.
Huyu ni binti yangu wa kwanza.
Anaitwa nani?
Hilham.
Ilham. Ilham, mambo? Mambo? Hajazoea.
Aje Kiswahili.
Okay, tuende kwa Dulla Makabila.
Ongea na Kiingereza kama unaweza.
Ilham, hi. Hajui nao pia.
Akuelewi, anakushangaa na vipi mbona mweusi wa ajabu.
Tuzungumze.
Sasa mamake mweupe.
Okay, tuzungumze kuhusiana na swala la Dulla Makabila. Kwa hiyo sababu ya Dulla gari lake kukamatwa kupelekwa polisi ni kutokana na nini?
Sababu ya Dulla bwana mshikaji wangu, namwambia kila siku, Dulla umeoa. Mke wako mzuri anakupenda sana. Mke wako mpambanaji, anafanya kazi Ulaya, daktari, lakini anakutumia majukumu manini, fanya vitu fulani vya maendeleo. Lakini Dulla mke wake yuko Ulaya, yeye Dulla yuko kila siku anaingiza mwanamke huyu, mara mwanamke sana akiingia kila anajiselfie. Dulla kwa siku kalala, mwanamke kajiselfie, mwanamke mmoja kajiselfie hivi na hivi, akamtumia mkewe Dulla. Kwa Dulla alivyokuja huku, mke kapagawa. Kwa nini imekuwa hivi, hivi na hivi? Katika ugomvi ugomvi, ndio mwanamke kachukua gari, atasema samani gari katika gari langu. Kwa hiyo mwanamke sema twende basi polisi, kwenda polisi kuongea ongea bwana gari, kwa gari liko Mabatini, wapi pale? Kijitonyama sio pale kituo gani kile? Maturubai sio Mabatini.
Hajapata ajali lakini.
Alipata ajali gani Dulla?
Kwa hiyo mke tu kaamua kuchukua gari lake
Yaani ukioa ukiamua kuoa basi mara upunguze au ufanye, lakini sasa yule anafanya daily yani kama chakula kwa wanawake tofauti tofauti, kisa mke wangu yuko Ulaya.
kama chakula.
Mke wangu kumbe ana akili nyingi. Ndio mwisho wa siku ndio hiyo magari ya kuongwa. Yaani
Hajaweka kamera labda akamkamata kutokana na kamera.
hamna, sio kamera hawezi. Kamera singekubali. Kamera Dulla nyumbani kwako una kamera Dulla Makabila. Sasa unge wewe unaweza ungeushaisha. Hatari.
Hatari sana.
Yeah.
Kwa ushauri ambao ulimpatia Dulla kabla ya haya kutokea.
Alimwambia Dulla mwanangu kama mwakuwa basi stiki na mwanamke, kwa sababu pia kubadilishana nake mara kwa mara hivi wanawake wengine wana mikosi na noksi. Ukitulia mwanamke mmoja mashallah mambo yanakuwa fresh, mafanikio anayapata, unaona kila kitu kinakwenda sawa. Lakini ukinini yani inakuwa kipengele.
Kwa Dulla Makabila sasa hivi hamiliki gari lolote.
Dulla Makabila hakuna chochote amiliki, aje kwanza aje kumiliki gari jamaa.
Kwa lile gari mkewe alimpa tu atumie kwa muda ama, lakini kulikuwa kuna vyeti na kila kitu kwamba zinaonyeshwa lile gari ni la kwake.
Endesha bwana Dulla, endesha mama. Veti kila kitu sio sababu, kwa sababu gani mimi nikununulia? Yaani dari mkununulia, lakini hawezi kuwa una uhuru nalo 100% kama nilivyokuwa na uhuru mimi nilikununulia. Mimi sio nimetoa hela. Yes. Kwa hiyo ndio maana akapata hata mwanamke kapata nguvu ya kuchukua, kwa sababu aliposti bwana mke wangu kanunulia. Kwa hiyo everybody know kwamba ile gari hakununua kwa nguvu za Dulla zake mwenyewe. Hela zake akizipata, mfano anaenda kwenye show milioni 2, akachukua milioni 1 na laki 8 anampelekea mganga, yeye atumia laki 2.
Hela anampelekea mganga.
Ndio maisha yake. Dulla akifanya show milioni 1 na laki milioni 2. Mganga anambia sikiza, nenda katika utapata show wiki hii. Robo tatu ya hela lete. Milioni 1 na laki. Mimi nisha ana mganga wake Magomeni kule.
Magomeni. Anaitwa nani huyo?
Mganga wake anaitwa Chaitwa nani, sio mganga nani wanaitwa. Jake sijui vizuri lakini ndo hatari.
Oh, Dulla akipata show robo tatu ya pesa yote anaipeleka kwa mganga.
Sasa just imagine no sake Dulla wote kanunua gari na mwanamke. Dulla kupata kila siku ana show, sanginua gari mwenyewe hata ST au pass. Lakini ndio hivyo.
Lakini ili gari ambayo anamiliki mkali wenu yeye hajanunuliwa na mtu. Maana nyumba umekodiwa na wakwe zako. Je, hili gari?
Hii gari yangu, hii mimi sina gari yetu moja. Hii ni gari yangu, naipambana mwenyewe.
Na una gari ngapi?
Mimi na gari tatu.
Mbona hatuzioni hapa nyumbani?
Hawezi kuziona sasa zote nizipaki tu hapa kati zile gari watu mimi na watu ambao wanatumia hivi na hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni mtu wa karibu sana na Harmorapa, lakini kwa sasa hivi Harmorapa hajasikika kwenye kutoa nyimbo, hajasikika kwenye issue yoyote ile. Hii unaizungumziaje?
Harmorapa yupo kuona kutoa nyimbo kushika kishoti sasa hii ni yeye binafsi kwa sababu yeye ana akili, anajua kipi afanye maisha yaendelee, lakini ninachojua Harmorapa yupo na sasa hivi yuko Mwanza of course. Mwanza kule kuna mshangazi mmoja kakaupata kule anakaa naye, analelea mshangazi fulani kaupata kule analelewa.
Harmorapa huyo analelewa na mshangazi. Ushauri labda uliwahi kumpa kwa sababu ayasije kumtokea kama ambayo yanamtokea Dulla Makabila sasa hivi?
Yule siwezi kumpa ushauri yoyote kwa sababu mwanamke yeye kamuonia tu huruma Harmorapa kutokana na sura yake. Kwa hiyo utampa ushauri gani? Mtu ambaye anapenda kuonea huruma sidhani kama kuna haja ya kupewa ushauri. Ila mtu kama mimi Handsome Boy nikipenda naipenda kwa sababu ya handsome wangu, unaweza akanipa ushauri na nikaupokea. Lakini sasa kama Harmorapa anaonea huruma, kwa lazima naye mdogo. Kwa sababu ana miaka zaidi ya miwili sijawahi kumwona na demu mkali. Mademu wake wa ajabu ajabu, waovu wenzake. Kwa hiyo akapata mshangazi kidogo mashallah. Basi.
Lakini Harmorapa ashawahi kutembea na watu wengi, unajua aliwahi kutembea na Mbalulu kama sikosei, na ikafikia hatua mpaka ikawa kuna ile skendo ya kusema kuwa yule mtoto alozaa Mbalulu na Boshen akasema, Naimba Boshen akasema ni wa kwake na nini. Sasa hapa tena unatuambia kwamba hajawahi kutembea na watu wazuri wazuri au tokea alivyoachana na Mbalulu.
Sasa Mbalulu mzuri. Ambalulu ni mzuri yani kusema.
Naomba urudie tena.
Nauliza Ambalulu ni mzuri yani kusema eti Ambalulu ni msichana, lakini sio msichana mzuri basi. Nenda kwa mama. Umevunja simu ya mtangazaji. Mpe TV achezee TV yake. Sawa. Mpe TV usipe 64, TV ya inchi 49 mpe achezee mwanangu. Sawa.
Twende kwa Ambalulu.
Pale kuna mpe kuna elfu kumi zake mpe. Azichane chane.
Ambalulu naye sio mzuri, ni msichana lakini.
Yaani Ambalulu ni msichana wa kawaida, sio mzuri kusema eti Ambalulu ni piskali, labda kama kumfananisha na mke wangu mfano. Hapana, Ambalulu
Kwa Ambalulu na mkeo hawezi kufanana.
ni hata kidogo. Mke wangu alikuwa mzuri wenyewe, Lena wenyewe anasema mke wako mzuri jamani. Je, mama mwenyewe anajua ndugu yangu kweli? Hapana, mke wangu hawezi kumfananisha na mtu yoyote.
Sawa, tuje kwenye swala ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameongeza gari ya pili kwa ajili ya mwanamke wake, na mzungumzia au mwanamke ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu haijawekwa official kama wamerudiana, lakini kuna tetesi kuwa wamerudiana. Namzungumzia Kajala. Hii unaizungumziaje? Ni kweli Kajala na Harmonize wamerudiana? Na kweli Harmonize atakuwa na uwezo wa kununua gari ya pili kwa ajili yake ikiwa kuna baadhi ya watu wake mle ndani hawana magari?
Hiyo inawezekana of course, kwa sababu mapenzi yana nguvu japo hayanyanyui chuma. Unajua mapenzi yana nguvu sana. Inaweza kuwa mama yako mzazi akakuomba 100,000 ukashinda kumpa, lakini mpenzi wako ambaye unamtaka akakuomba 300,000 ukamtumia ghafla. Hiyo ndio nature ya mapenzi. Kwa hiyo inawezekana. Lakini pia mbona Kajala na Harmonize wamerudiana muda mrefu tu.
Muda mrefu.
Yeah, mbona
Ila turudi nyuma kidogo. Mtoto wa Kajala alisema kuwa mama yangu akimrudia hawezi kumrudia Harmonize, labda niwe nimekufa. Alafu unatuambia yes.
alisema hivyo mtoto, lakini wewe ni mtoto, utabaki kwa mtoto. Kwa sababu sasa mapenzi ya mama yako na mtu anadate naye maana yake ni baba yako, sidhani kama wewe una nafasi kubwa sana kuingilia. Ijapokuwa mapenzi yako wewe na mtu wako mamako anaweza kaingilia, japo pia naye asiwe na nguvu. Ndio tunapata kauli moja, mapenzi hayaingiliwi kinamna yoyote. So kama Kajala ashakuwa na Harmonize na sasa hivi wapo fresh, yani yaweza kuwa wanafanya kimya kimya kama hivyo, imadi kuona kauli ya Kajala kwa mamake na Kaji, lakini Harmonize mbona anakula fresh yule, yani zaga mwana kama kawaida, yani makondo ile tunakuwa tunajuana sisi. Sasa gari la kwanza haijapokelewa mpaka gari la pili nachukua sipokelewa, hapana. Hivi vitu vipo. Kajala ana maisha kisio maisha hivyo kwa sababu ukata lenji mbili uongo. Hakuna maisha hivyo. Bro, kweli lenji mbili.
Kwa hiyo kile ambacho alikisema Baba Levo kuwa kwa sasa hivi dada yetu hana maisha mazuri, ni kweli kwamba Kajala sasa hivi hana maisha mazuri?
Sijui alichokisema Baba Levo, inawezekana Baba Levo anamjua sana Kajala kuliko mimi. Mimi simjui sana kikweli, sio mwongo. Lakini hatuangalii maisha mazuri namna gani, lakini kuna maisha kwa sababu Bakhresa ana hela nyingi sana. Lakini ukipita barabarani unakuta anauza Azam zile 500 500. Kwa hiyo maana yangu ana hela nyingi, angu basi kishafanikiwa na anatulia tu. Lakini mtu zaka ana hela nyingi, sababu hela hazitoshi. Kwa hiyo hata kama jana maisha mazuri kiasi gani, sio kukataa range, eti range mbili ukatae unakataa vipi? Sio, unaelewa ndugu yangu. Meza nika hela nyingi. Yaani mtu zaka na hela bwana milioni 1 mfukoni unatembea ukuta buku. Unaokota hela itoshi. Yes.
Hela haitoshi. Hadi wewe mkali ukikuta buku hapa mtu kaiangusha na yokota.
Ndugu yangu, mimi nikuta yani hapa jana natembea na pochi hili. Nina hela nyingi sana kama milioni 10 ndani mwa.
Kwenye pochi huko.
Hasa kwenye pochi. Lakini yani kawaida.
Kawaida. Kutembea na hela nyingi. Okay, sawa. Twende kwenye swala jingine ambalo lipo sasa hivi. Inasemekana mwanamke wa Kusa au mke halali wa Kusa Aunty Ezekiel ambaye kwa sasa hivi anaenda kwa jina la Rahma.
Mke kwani wameoana?
Yes, walioana ndoa ya Kiislamu wale. Walioana, ukiacha nyimbo, walioana na picha zilienea kwa wameoana ndoa ya Kiislamu.
Ile sio nyimbo tofauti na nyimbo lakini. Okay.
Aunty Ezekiel amebadilisha jina na anaitwa Rahma, kitu kama hicho kama sikosei. Sasa hivi inasemekana kuwa anatembea na Video Vidox, mtangazaji wa Millard Ayo. Hii unaizungumziaje?
Wewe usiniambie bwana.
Mimi ndo nimesikia inasemekana.
Na ndo unaniambia hapa.
Kwa ina maana haujui chochote kinachoendelea sasa hivi.
Kwa video kampiko ukusa.
Ukiacha hayo
Wewe ndio umeniambia. Hebu niambie video ndo.
ukiacha hayo kwenye page ya Aunty Ezekiel aliposti picha akiwa na watoto wake wawili, akiwa na Nono pamoja na Kuki, akasema wote wanaenda lakini nyinyi mtabaki na mimi.
Wewe unajua vitu vingi sana.
Ile pale ilionyesha kuwa kama kuna mtengano fulani ambao umetokea kati yao yeye na Kusa, ndio maana hizi skendo zinaendelea, na hii story imetoka cha DSTV. Ndio akawa anasema kwamba anatembea na nini. I surprise ukasema ufahamu chochote.
Inawezekana kwa sababu mimi naomba kiumbe kinachoitwa mwanamke sio kiumbe cha kukiamini. Yaani wanawake tuwapende ila tusiwaamini, kwa sababu mwanamke, sisi wanaume, nakupa kodi mpenzi wangu. Sisi wanaume tunaweza kuishi na mwanamke kwa sababu ya historia fulani. Labda ude mwanangu mimi nashindwa kumwacha kwa sababu kipindi na maisha magumu aliweza kunivumilia. Kwa hiyo nikimwacha itakuwa sio vizuri. Wanaume tuko hivyo. Mwanangu da ude mwanangu nimetoka naye mbali mwanangu, trust me. Tangu maisha magumu, sasa nimefanikiwa nimwacha, siwezi kumwacha. Ndio kwa chepuko tukini siwezi kumwacha. Lakini mwanamke ni kiumbe ambacho anaishi kwa hisia zake za ghafla. Kakusa kakalana kana kusa kashamchoka, nataka kukutana na Vidox sema kapenda utangazaji wake, akapenda macho kitambi chake kile Vidox kapagawa. Umeona? Kwa hiyo wanawake wa hivyo inawezekana kwa sababu Aunty Ezekiel ni pia ni miongoni mwanamke ambaye katika wanawake maarufu tukiangalia tu ambao badilisha badilisha kidogo na wanaume naye ana zaidi ya wanaume watano. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaweza pia Hulka tembea na Moses tunamjua sana, kile kitembea na jamaa mmoja afunga gabayo yule jamaa akatembea, yani vitu vingi hivyo. Kwa hiyo ukiangalia Kusa handsome, Vidox naye kidogo. Kwa hiyo inaweza anapenda vitu vizuri vizuri. Mimi naamini akitoka kwa Vidox inawezekana kapata fursa hiyo mimi jamii nipo katika handsome kule.
Akitoka Vidox
Inawezekana kapata mimi kali wenu, kwa hiyo kanitunuku na kwa mke wa pili.
akakutunuka. Anakuwa mke wa pili. Mkali, kuna watu wanasema ndoa za mastaa huwa hazidumu. Yaani mastaa wengi wanaweza kuoana lakini ndoa zao zisidumu.
Masaka mastaa manake au
Yes, mastaa wanaweza kuwa mastaa kwa mastaa, wanaweza kuwa mastaa sio kwa mastaa, kwa sababu ukiangalia Shamsa Ford aliolewa na Chidi Mapenzi. Chidi alikuwa so star lakini Shamsa alikuwa star na baadaye ndoa haikudumu. Hii unaizungumziaje?
hapo sasa inabidi ujue ndoa ili tuseme bwana ndoa hii imedumu muda gani uishi, kwa sababu swala ndoa kuvunjika ni swala la kawaida, yani mahusiano, kwa sababu ndoa inahararishwa tu, lakini mahusiano. So mahusiano ku break up ni asili ya mahusiano, yani asili ya mapenzi kuvunjika, asili ya mapenzi ni maumivu, asili ya mapenzi ni kuacha, kuachika, kuachana, kuachwa. Hiyo ni asili ya mapenzi. Kwa hiyo unaposema ndoa za mastaa zidumu, lazima ujue wamedumu kwa muda gani, kwa sababu inaweza kuwa leo hii let's say Professor Jay na mke wake wamekaa miaka zaidi ya 20 mfano, lakini leo kitokea ameachana, watu watasema da mastaa hawezi kudumu kwenye ndoa zao, lakini miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo you need to know ili mtu usifiwe, mnao nyinyi mmedumu kwenye ndoa yenu, tuseme labda kwa muda gani wamekaa, iko imebidi kwanza ufikirie kabla ya kuuliza eti ndoa za sasa zidumu. Inaweza kuwa mtu akakaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 5, bro, miaka 5 kwenye ndoa umejitahidi, sio 5, hata miaka 2 ukikaa kwenye ndoa, yani mnalala wote, mnaamka wote, matatizo, siku nyingine kama mkana kisilani, ana mudi saa mwingine hivi na hivi, matatizo mengi katika ndoa. Ukikaa na mtu miaka 2 tu amejitahidi sana. Kwa hiyo swala la kusema eti masaa dumu kwenye ndoa, Sio tu masaa, kwa sababu sana ni binadamu. Ndoa ni kitu ambacho kinahitaji furaha katika ndoa. Mimi nimeoa mke wangu, lakini hata kama ningemuoa jana, baada ya wiki moja kuna kitu akifanya sio sahihi, sio kama ningeangalia tu macho watu, ile kauli ya mastaa kwenye ndoa adumu. Ndoa ni kitu ambacho kinahitaji kikupe furaha. Ndio maana Dida ndoa yake moja imedumu wiki moja, sio siku tatu.
Wiki moja.
Wiki moja kaolewa, kona furaha ipo anaipata katoka. Kwa hiyo mimi niko team Dida sana, serious, trust me.
Okay, ushauri wako kwa mastaa, mashabiki zako ambao wao hawadumu sana kwenye ndoa, anaweza akaingia leo, kesho kesho kutwa akatoka, akaona hapana, hapa sijaelewa. Ushauri wako?
Ushauri wangu wako sawa, yani ndoa au mapenzi ni furaha. Ukihisi mara kwanza huu ni furaha yangu, ukiingia direct kama hamna furaha toka, kwa sababu hakuna kitu kizuri na kitu chenye raha na kitu ambacho kinanenepa kama kuwa na furaha moyo. Ukiona mtu anenepa, inaweza kuwa ana hela nyingi lakini ana furaha na amani ya moyo. Trust me. Ndio maana watu wengi wananiambia mkali wangu ndoa inakupenda, kwa sababu mpenzi wangu niko naye anaelewa bwana msanii. Mke wangu ana shida yani mpaka anasema ukweli ni mke. Na mtu yote ukikaa na mke wangu anasema da mwanangu mke umepata. Kwa hiyo lakini kuna watu wengine wanasema ndoa haikupendi kwa sababu gani? Uko na mke, mke anakukaba mpaka nini ukitaka kutoka. Kwa nini? Kwa sababu ni wale watu ambao wana miwake wake tu ajabu mishangazi. Okay, ukiwa mke smart anakupa furaha, ukilala hivi una enjoy. Kwa hiyo ndoa ni furaha, sikwambie mtu. Ukiona upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano, upo hauna furaha, sio mahusiano sasa. Hapo kwa jela, jela huru hiyo.
That's sana. Thanks for your time.
Thanks so much.
Jamani, huu ndo mjengo ambao Mkali anakwambia anaumiliki, amenunuliwa na mama yake mkwe, amemilikishwa.
Kweli.
Anakaa ukweni. Lakini pia amekwambia
Mimi sitafuti hela ya kodi, mimi natafuta hela ya kula tu. Kodi wako wenzangu wanalipia.
analipewa kodi na wakwe zake. Usahau subscribe YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Thank you. Ciao.
Bongo Trendy TV.